Yaani si elimu. Elimu sio masiala. Kuna shule nyingine zinafundishwa kiufasaha, nyingine zinafundisha mambo ya ajabu ajabu. Sasa mimi shule yangu, kwa nini mimi nisifundishe vitu fulani nikajipatia visenti vya kutumia maisha yangu? Kwa mfano, kuna miaka fulani walitaka Watanzania na sisi tusaini kuhusiana kuingia kwenye ushoga, yaani wanaume kwa wanaume waoane. Wewe rais wetu kasema we tena mkome tabia hiyo, akakataa kusaini rais wetu, safi kabisa. Lakini kuna nchi nyingine zimesaini, nchi nyingine zimesaini saini. Haya, rais kakataa kusainisha mkataba kuhusiana na ushoga. Halafu na kuna baadhi za shule sasa hivi zinafundisha ushoga. Yeah, kuna mkoa fulani wanaongelea ongelea sana kwenye redio, wanafundisha ushoga na wanakula hela kama hawana akili timamu. Na mimi nangoja nini? Na hapa kwetu tumekataa ushoga na hakuna shule ya mapenzi. Sasa mimi naanzisha rasmi shule ya mapenzi. Ile hela na mimi. Habari ndo hiyo. Huko mikoani kuna mkoa fulani hapa katikati, ukitoka nani pale nani unaingia njia panda ndo mkoa wenyewe. Kuna baadhi ya shule wanafundisha vitu vya ajabu na wanakula hela. Mimi nasubiri nini? Ngoja niwahi kazini mie nikajizolee mihela. Nikifika tu kila mwanafunzi atoe hela, niwape elimu ya ajabu, somo la ajabu. Ila kwa kweli mlango nimefunga hapa. Mlango nimefunga. Funguo nayo? Ipo. Waniwahi sasa nikawafundishe wakubwa wenzangu, maana wanafunzi wenyewe wakubwa wakubwa kabisa. Nafundisha kuhusiana na mapenzi, jinsi ukitaka kuoa, ukiolewa. Yeah. Mbona huko si Moshi si Kilimanjaro, mbona zipo elimu, ziko shule wanafundisha. Ila unaona kula hela kama wana akili. Nani mkoa wa Kinoo si wa kupanda mlima sijui, ila kwa kweli.
Jamani, hii huyu mwalimu mpaka sasa hivi hajakuja, maana yake nini? Namuelewa kweli?
Kama leo kachelewa kweli yani.
Kwani asinunue gari?
Wewe unalo.
Hebu acheni malalamiko bwana.
Jamani, habari zenu?
Salama.
How are you?
I'm fine.
I love you student.
I love you too, teacher.
Sasa jamani, samahani, mimi kama mwalimu wenu leo nimebuni somo jipya kabisa halijawahi kutokea.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Ndio.
Somo hilo lipo katika wilaya fulani na mkoa fulani wa Kilimanjaro. Unaona bwana?
Ndio.
Ehe.
Ndio.
Somo hilo linabidi mulilipie kwa sababu ni somo zuri sana, ni somo tamu sana kuhusiana na maisha yote ya kibinadamu. Ndiyo mama, usiseme hai. Hilo ni somo kweli kweli, hujawahi kuliona na hakuna elimu hiyo. Ila mimi naijitolea tu elimu hiyo. Okay, naomba 1000 moja zenu. Tafadhali. Kama huna chochote ulichokuwa nacho. Mtoe bukubuku hapo tuendelee na maisha. Hapo hapo sawa. Asante mama. Safi sana, ubarikiwe. Hapo hapo sawa. Mmoja mmoja. Wewe mama nitakufundisha somo zuri zaidi ya hili. Nabidi nikuzingatie sana 2000. Okay, safi sana.
Ndio hiyo.
Fasta fasta utoe hela uko peke yako. Wewe somo litakuingia zaidi. Nitakufundisha wewe safi sana.
Yote ile.
Mama, somo hili si mchezo. Sio mbaya. Yote hela hiyo.
Mwalimu, samahani. Mimi kusema tu ukweli, sina hata shilingi 100. Ila naomba baadaye nikuletee.
Ulete kwa sababu somo ni muhimu sana. Na usipoleta ni shida ujue. Unaona, sitaweza kufundisha kwa kiufasaha zaidi kwa sababu ni somo hili gumu sana.
Ndio.
Bwana ulete hela.
Nitaleta mzee, nitaleta.
Okay, anyway.
Okay. Asante teacher.
Ya sawa, okay. Jamani, Dar es Salaam kuna joto.
Sana mwalimu.
Si mchezo. Okay, sasa kama nilivyosema kuna elimu haijawahi kutokea.
Ndio.
Sawa.
Ndio mwalimu.
Ndio.
Ehe. Pindi ninapomaliza shule, ushakuwa mtu mzima, Inabidi kwa mtoto wa kiume unatakiwa uoe wanawake watano au sita.
Mwalimu.
Sasa kilo vipi?
Analisha nini?
Mtoto wa kiume unaweka akiba. Hata wazazi wetu zamani, wazee wetu walikuwa hivyo. Umeshindwa shindwa, hali imekuwa kwamba una wake wao wawili, mke mmoja wa akiba. Ndio maana yake.
Kwa hapo mwalimu, huoni kama unaweza kuzidisha matumizi?
Utajua mwenyewe, lakini sheria iko hivyo. Unaona bwana, uoe mwanamke ambaye kwamba mwenye kujitambua. Uwe mwanamke mnene mnene kama unavyomwona yule mama pale alivyo, mwanafunzi huyu. Awe na wowowo na ngongingo. Hiyo elimu nakupani hiyo elimu adimu hiyo. Alafu na kina mama nyinyi watoto wa kike mkimaliza elimu yenu ya hapa, lazima muangalie mwanamume mwenye hela zake. Sio naangalia visharobalo havina hela wanakuchezea chezea hapo na wanakuacha acha tu. Hata ukipata malaria sometimes mtoto wa kike umepata malaria unaumwa. Ukimpigia simu bwanako sharobalo anakuambia mimi sina hela, mwambie babako. Lazima muangalie na mtu mwenye hela zake. Hata kama atakuwa mtu mzima kama mimi akili ana hela zake ni no problem. Maisha ni mradi ana ndio mapenzi yanapokuwa namna hiyo. Lazima mudange. Mdange kweli kweli, yani mdange. Mara kuna Yusufu, mara kuna sina nani, mara kuna mwalimu wako, mara kuna ndio maana yake. Wewe mwenye cha kidole unasemaje?
Samahani mwalimu, umesema kwamba unatakiwa kuoa mwanamke mwenye kidogo wowowo, ngongingo.
Una hoja gani?
Mwanamke mwembamba ambaye hana ngongingo vipi, hastahili kuolewa?
Vizuri sana. Ameuliza swali zuri sana. Unajua kila mwanamume ana obi yake, ana mtazamo wake, ana upendo wake. Umeona eh?
Ndio.
Mwingine anapenda jimama. Mimi nimetolea mifano tu. Mwingine anapenda jimama kwa raha zake, mwenye ngongingo.
Ndio.
Wengine wanapenda vipotabu kama huyu mama hapa, kama huyu wale vipotabu. Unajua kipotabu kama kipotabu kwanza. Ila ni somo naomba liwaingilieni sana akilini. Kipotabu mtoto mwembamba ana ladha yake. Ana staili yake. Au sio bwana?
Ndio.
Unaelewa wanafunzi?
Tumeelewa, ndio.
Kwanza upate shida jinsi hivyo kumwambia basi geuka upande wa huku na nini, upate tabu. Lakini sasa lile ni mama nene utapata shida, akichoka ndo amechoka tena. Ukimwambia bwana zamani geuka upande wa huku, akikaa ndo amekaa. Unapata shida kweli kweli. Kwanza anachosha mno. Ndio maana yake. Mama nao unasema naona kidole mama. Samahani wanafunzi, kuna kidole kwa mama hapo. Mama niambie.
Samahani mwalimu. Umesema kwamba wanawake wanene sisi hapa huwa tunachoka kwenye mambo yetu yale, ila mwanamke mwembamba ndio anaweza. Je, wanaume ambaye utamu kaacha nyumbani kama atulizishi, je tunafanyaje?
Safi sana. Swali lako mama lina mata. Okay.
Ndio.
Kwa hiyo ukiona kwamba mwanamke na mwanamume, mwanamke kwa mwanamke wanashaibiana, hawa wana dhambi kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Na mwanamume kwa mwanamume vile vile kama wanaoana, na ndio maana Tanzania tukakataa hiyo.
Ndio.
Wanaoana pia ni dhambi kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Yaani unazua dhambi kubwa sana. Haiwezekani mwanamume kwa mwanamume waoane. Impossible. Unaona bwana? Haya ninayofundisha hapa yaishie hapa hapa. Tumeelewana?
Ndio.
Wewe swali lako la mwisho. Naona naonyesha kidole. Hii swali itakuwa swali la mwisho,
Samahani mwalimu, naomba kuuliza, maanake umesema wanawake kwa wanawake ni dhambi na wanaume kwa wanaume ni dhambi. Sasa kwa nini wewe unatufundisha ngono?
Nafundisheni ngono vipi? Nimesema ya hapa hapa yaishie hapa. Mitaani huko mwende nayo mitaani.
Hayaye. Si serikali ilisema kwamba walimu wanaofundisha ngono wakamatwe mara moja. Sasa kwa nini inakuwa hivi sasa? Sawa. Ngoja. Nimpige polisi hapa. Polisi mandazi. Afande. Oya mwanangu we. Oya mimi nimekuta mwalimu anafundisha wanafunzi ngono. Si huku chini huku. Huku karibu na maskani huku. Babaka anafundisha ngono, sio uongo. Mimi sija kukufirisha ndugu yangu. Uko wapi? Haya poa poa, njoo njoo. Njoo basi, njoo nikupeleke. Hii si hatari.
Mnapokwenda huko Mshike yenu. Eti mnatufundisha ngono. Ngono hiyo kwani vipi?
No, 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 no.
Abande.
Simama juu, simama juu, simama juu. Shule yako inaitwaje?
Shule inaitwa Kichakani.
Umeisajili?
Mbona muda mrefu?
Aha, unafundisha masomo gani wewe?
Masomo nafundisha hapa bila shaka wanafunzi wangu wanaelewa. Masomo ya sayansi, teknolojia, mapishi, au si wanafunzi wangu?
Sawa. Niwaulize wenyewe wanafunzi. Wanafunzi, anafundisha nini?
Ngono!
Anafundisha nini?
Ngono!
Ngono!
Ngono, ngono gani? Nyumba mnataka kuniponza hiyo ngono hiyo vipi? Mimi nafundisha na mambo ya elimu.
Sikiliza wewe mzee. Tii sheria bila shuruti. Tunaongoza na wewe kituoni, kazi iendelee.
Ushaniponza.